Kama nilivyokuwa nimekuarifu mtazamaji kwamba tunarejea na mjadala komavu hapa katika makao makuu ya TV47. Tayari wageni wako hapa studioni, ambaye ameketi karibu nami anafahamika kama Innocent Paluget ambaye ni mtaalam wa uongozi, na bila shaka upande wa pili kule ninaye Victor Mjuka ambaye ni kiongozi Embakasi Mashariki, na tayari wameshafika hapa studioni na nitakuwa nahusisha katika mada hii komavu kuhusiana na vikao vya bajeti au makadirio ya bajeti pia mwaka 2026 mwaka 2027, na ningependa kuanza kusikiliza kauli zao. Kwanza kabisa nikianza na Victor Mjuka ambaye ni kiongozi kutoka maeneo ya Embakasi. Karibuni sana kwenye studio za TV47.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, nikianza nawe Victor, kuhusiana na hebu kwanza kabisa wewe ulikuwepo leo katika uhamasishaji ambao umekuwa ukiendelea, public participation ambayo imefanyika katika kaunti ya Nairobi kuhusiana na makadirio ya bajeti 2026 2027. Hebu tuchoree taswira uhamasishaji wa umma jinsi ulivyofanyika katika kaunti hii ya Nairobi na sehemu ambazo labda zilikuwa zimetengwa na ungependekeza nini?
Naam, asante sana.
Naam.
Vile unavyosema majina ni Victor Mjuka. Kwanza leo yale ambayo nimeshuhudia kwanza, kuna low public awareness kwa mambo ya public participation, ya kwamba inahitajika kabla wajakuja mashinani watumie kama watu kama chief na wengine vyombo vyote, at least public iwe aware, because kama leo kule Embakasi Mashariki kulikuwa na low turnout ya wana Nairobi ambao walifika pale.
Naam. Naam.
Unapata ya kwamba kuna hata eneo bunge lenye hakuna hata mtu alihudhuria. So kwa hivyo niliona ya kwamba kuna changamoto ya kwamba kuna lack of awareness wakati watu wanafanya public participation. So ni vizuri watumie local leaders ku create awareness before they come or for that public participation. Hayo tu ndio ni kwanza niliyaona.
Na je, idadi ya watu ambao walikuwa wamejifikisha pale hasa wengi walikuwa ni vijana ama kina mama ama wazee hasa?
Wengi ni vijana na wamama, na vile nilivyoshuhudia ni kwamba unapata ya kwamba wengi wamekuja kwa sababu wamesikia pengine kiongozi wao anakuja, bila hata kutarajia ya kwamba kutakuwa na public participation. Wengi walirealize ya kwamba viongozi wanakuja wako area, so unapata ya kwamba public awareness ilikuwa ni chini kabisa. So watu sana sana wakuelimika ya kwamba ni kwa nini wanahudhuria mkutano hayo. Yes.
Na je, unahisi Wakenya wanaelewa kuhusu umuhimu wa public participation hasa sio tu leo peke yake bali miaka hizo zote ambazo zimekuwa zikipita?
Kwangu naona ya kwamba wananchi bado hawajaelewa sana umuhimu ya public participation. Kwa hivyo hawaelewi sana. So tunataka ya kwamba serikali pamoja na vitengo tofauti tofauti waelimishe Wakenya umuhimu ya public participation.
Naam.
Yes, kwangu ninaona ya kwamba bado hawajaifahamu umuhimu wa public participation. Ndio kwa maana wakati hilo jambo ama pengine watu wanazungumzia kuhusu masuala ya bajeti, unapata ya kwamba kuna watu wanaona tu maliza haraka, pengine viongozi kama wako wawapee kitu kidogo waende nayo manyumbani. So ninaona ya kwamba elimu ya public participation iko chini, watu hawajaelewa.
Hawajaelewa. Asante sana kwa kauli hiyo. Innocent Paluget, sijui mchango wako ni upi kuhusiana na swala la public participation?
Nafikiri ya kwanza ningependa kusema kwamba tumekuwa na kikao cha Forward, that's the Africa Forward Summit.
Summit.
Na naweza sema kwamba we had the biggest public participation because hiyo pia tunaweza iona kama public participation. Na kabla hata hatujaongelea kwamba haya masuala ambayo yamekuwa yakifanyika leo, ningependa kushukuru kwa hiyo Forward. Wacha niweze kumuita rais a sharp boy. Kwa sababu kuweza kumleta kwanza rais wa Ufaransa kwa hii public participation, akaleta rais, nafikiri marais karibu nusu ya Afrika waliweza kuja hapa Nairobi. Hiyo is a boost to the economy na tumefurahi kwa sababu out of that public participation yenye tukuja tukafanya pale, Kenya imeweza kupata almost 1.1 billion US dollars. Na the whole of Africa nafikiri tunaelekea almost 30 billion US dollars. Na itacover more so kwa mambo mingi, kwa energy utapata kwamba tukisummarize hiyo mambo yote ambayo hiyo public participation ilileta, wacha niruhusu niite hivyo, ni kwa sababu nataka kuleta umuhimu wa public participation katika jambo lolote.
Hata kwa boma yako, iwe ni kwa serikali, iwe ni kwa maswala yote hata ya kibiashara. It is always good to consult. Yani usiwe mtu wa kufanya decisions on your own. Waite watu useme sasa hapa tufanye aje? Hii unaona aje? Hii unaona tufanye aje? So ukiangalia Sharp Boy, vile mmeniruhusu niite Rais Ruto Sharp Boy, ni kwa sababu kuleta hao watu wote ama hizo vichwa vyote pamoja na kuweza kuleta hiyo participation ambayo imeleta results. Kwa zile dollars ambazo tunaongelea, kulikuwa hadi na the UN Secretary General ama Ban Ki-moon ama anaitwa nani wa Guterres wa sasa, ambaye sasa watakuwa wanakuja kuset up a new UN office ambaye labda watu 20,000 watakuja kufanya nini? Kufanya kazi hapa Nairobi. Hii vitu zote hazingefanyika kama hatungeleta vichwa pamoja.
Pamoja.
So public finance hapa Kenya, more so tumekuwa na very serious challenge kwa sababu ya ile finance bill ya the last time. Unajua hiyo finance bill ilileta ile Gen Z eruption, na nafikiri watu wengi ndio waliamka hiyo wakati wakajua kumbe kumekuwa kwanza na kitu inaitwa finance bill, na ya pili kumbe kunafaa kukuwe na kitu inaitwa public participation, kwa sababu kwa zile serikali zote zile serikali zote hakukuwa na hiyo awareness, na hadi wa sasa utapata ya kwamba kakangu hapa amesema kwamba Victor amesema ya kwamba pale ana feel there was lack of awareness, which nafikiri ni ukweli, kwa sababu majority of the people ambayo mmeitwa kwa hall kama hii kongamano, amjaambiwa kwanza mnakuja kuparticipate in what.
2024. Kumaanisha Wakenya wako wanajua kuhusu public participation. Victor.
That is the first thing. Juu kila mtu anafaa kuja na kopi yake ya nakala ya karatasi ya kwamba hizi ndio maswala ambazo inafaa yaende afanye nini, yajadiliwe. So before tufike public participation, inafaa kwanza tuanze na awareness, so that ukienda pale public you know what you're going to talk about, na unajua ni nini na unajua ni saa ngapi hadi saa ngapi, so that usikuwe na wale watu ambao wanakuja tu kwa minajili ya zile mbwembwe juu mbunge anakuja, juu MCA anakuja, unapata watu wanakujikusanya, lakini hata ukiwauliza ni nini kwamba inaongelewa hapa, hawana ndewe wala sikio.
Naam. Kuhusiana na swala la public participation hasa kule maeneo ya mashinani. Je, unahisi wananchi wa mashinani wanaelewa kuhusiana na swala hili kando na Nairobi? Kwa sababu Nairobi labda watu wamejitokeza kwa sababu viongozi wao wako pale.
Hata Nairobi bado hawaelewi. Kwa sababu gani? Actually serikali iliweza kumekuwa na what we call the Public Finance Management Act ya 2012. Hiyo ni ile ya kwanza ambayo ilikuja after the new constitution imekuwa promulgated 2010. Na hii ndio ilikuja ikaintroduce kwamba kwa every financial decision, whether ni county ama ni national government, kukuwe na kitu inaitwa public participation. Sasa shida haikudefine kwamba hata public participation yenyewe ni nini, definition, yani what is public participation, itafanywa wapi, itafanywa lini na kadhalika. Sasa wabunge wakaintroduce a new act nafikiri mwaka uliopita, ambayo imekuwa kule Senate, nafikiri iko parliament, inajikokota kabisa, kwa sababu majority ya wabunge wetu ni kama wanajaribu kuevade maneno ya scrutiny, kwa sababu mara nyingi actually public participation is scrutinizing ni nini umetuwekea hapo ndani, na mara nyingi ukiscrutinize kuna zile vitu ambazo labda hawa hawataki zifanye nini, ziweze kufikia wananchi. Ya kwanza waliipeleka Senate, kisha wakaileta pale National Assembly. Nafikiri wamefanya first reading, second reading, lakini inajikokota zaidi. Kwa sababu gani? Inafaa ifike third reading ndio sasa wafanyie ile kitu inaitwa a committee of the whole house. Hapo sasa ndio wanaweza amend. Na hii new PFM Act ambayo inafaa ikuje ndio itaweza kudefine what is public participation, inafaa ifanyike siku ngapi, inafaa ifanyike wapi, na je ile maswala ambayo yamesemwa pale yataweza kuingizwa aje? Kwa sababu mara nyingi unaweza pata watu wameenda public participation, lakini kufika kule siku ile vitu za ambayo mlienda kuparticipate inawekwa kule mbele, unapata kwamba hata ile maneno yote mlienda mkasema hayajazingatiwa.
Naam. Hajazingatia.
Sasa mlikuwa mnaenda ya nini? So kuna vitu ambazo inafaa ziletwe, including hii new bill ambayo imekuwa ikikwama kule bunge, ambayo ikipitishwa na iweze kuwekwa ikiwe sheria, itaweza kuset the new rules and guidelines ya mambo ya public participation, including defining what is public participation.
Public participation.
Na hiyo ndio itasaidia sasa, ndio tukue tunajua inafaa siku ngapi, inafaa mara ngapi, inafaa wapi, inafaa ihudhuriwe na nani, and then zile manakala Iwezwe kufika mapema so that watu wasome kwanza kabla sasa wameambiwa labda hii wiki ni ya kufanya ile preparedness. Next week sasa ndio tunafanya nini? Tunakuja kufanya public participation whereby kila mtu atakuja hapo akiwa na ile tunaweza ita prior understanding ya knowledge ya kwamba ni nini tunaenda kufanya, nini tunaenda kuongelea tukiwa pale.
Victor, kuhusiana na wale, natumai kuna wabunge ambao waliweza kufika pale katika shughuli nzima ambayo ilikuwa inafanyika ya uhamasishaji wa umma, na kauli zao zilikuwa ni zipi? Labda ulipata nafasi ya kuweza kutangamana na wao.
Kwanza kauli yao walikuwa wanataka maoni kulingana na estimate ya budget ya 2026 2027.
27.
Then tuliweza kuwapea kauli zetu kama wakaji wa Nairobi ya kwamba according to the allocation ile ambayo tunaiona hapa tulipewa kwa uwanja ni kwamba kuna misallocation of resources. Wajapeana priorities kwa zile areas ambayo inatu affect sana sana kama wakaji wa Nairobi, kwa sababu tunaelewa ya kwamba serikali ambayo inataka kusaidia wananchi kwanza lazima waweke masuala ya masomo mbele zaidi, Alafu baadaye afya.
Mbele.
Vile vile lazima waweke mambo ya kawi, that is energy. So unapata ya kwamba tukiangalia, for example, the reason why inasema ya kwamba kuna misappropriation of resources, tunaona ya kwamba wametenga milioni 300 kurenovate Nyayo House. Hii milioni 3 inajenga nyumba, tena nyumba kubwa sana. So tunashindwa, instead of kuappropriate 300 million to renovate Nyayo House, na unaona mashule watoto kuna wengine wanakaa kwa nje chini ya miti, hawawezi, hawana madarasa ya kusoma. Unaona walimu waendi darasa kwa sababu wanalia ya kwamba kuna changamoto ya pengine fedha na vile vile classrooms hakuna, perimeter wall in most of the schools hakuna. Tunaona ya kwamba serikali haizingatii sana sana mambo ya masomo, inaweka misappropriation of resources. Vile sisi pia tuliona, for example, wameallocate ya kwamba wanataka kupanua Lang'ata Road, Galleria na Karen. Sisi kama wananchi wa chini sana sana Eastland tunaona ya kwamba au wadozi wanajipendekeza sana, kwa sababu if you look at Kangundo Road kuna jam. Unaona hata kuna footpath whereby tunapata ajali kila wakati. Ukienda pale karibu na Mama Lucy kuna maaccident. Wagonjwa wakati wana cross barabara kutaka kupanda matatu pale hakuna footbridge. If you go to Kayole Junction kuna jam, na pia wananchi ambao wana cross kuenda upande hii unapata ya kwamba hali sio nzuri. Then unapata ya kwamba badala ya kuallocate resources ipanue Kangundo Road whereby there's a lot of congestion, wanaipeleka kule Karen wapanue ile barabara. So sisi kama wananchi tulisema no priority kama wakaji wa Nairobi tunaona ya kwamba priority ya kwanza tupanue Kangundo Road, tuweke footbridge ndio tusipoteze watu wetu sana. Ukiangalia hizo bridge along the highway ya Kangundo Road unapata ya kwamba wakati imenyesha haya madaraja ilitengenezwa kitambo, kuna mfuriko ya maji inajaa mpaka watu wanauliwa wanaenda na maji. So tunasema ya kwamba serikali si kwanza, because kuna congestion huko, mbona tusitengeneze haya mabarabara? Tukiangalia hii bajeti estimation, education hapo awali 2025 2026 walitenga 701 billion for education. Saa hii wametenga 781 billion. Tunajiuliza ya kwamba how is this money going to be allocated, to be accounted for? Because tunaona ya kwamba kama last year tulikuwa na 701 bilioni na wakati huu wametenga 781. Tunajiuliza ya kwamba, na unaona hali ya masomo, shule zimedhoofika, hakuna nini, the how do we call it, ile mambo ya pesa ya facilitation kwa mashule in secondary school, hata junior secondary school hakuna. So tunajiuliza raundi university, unaona sahii hakuna hata capitation, vitu zimekwama. Tunajiuliza hii pesa je, itaweza kuamirisha mambo ya education?
How is it going to improve status ya education kwa hii nchi yetu? So tunasema ya kwamba they should have allocated more money kwa education sector. Na wakati Mimi nasema hata heri waweke hata bilioni kama 900.
Bilioni kama ngapi hivi?
Na vile vile wakati wametenga hii bilioni, hii nchi yetu, accountability ndio kwanza shida. Tutaangalia kwamba hizi fedha ikitengwa, mbona improvement hakuna? Mbona sector ya education hakuna improvement? Bado watu wanalia, watoto hawezi enda shule, kuna watu wanafukuzwa. This money, according to me na maoni yangu, inastahili hata tuwe na free primary education mpaka university level.
Mpaka university.
So ni hali ya pengine the government is not accountable. This money is being allocated, unapata ya kwamba zinakulwa tu, pesa haisaidii wanafunzi ama shule. Yes. So according to mimi. Then mambo kama ya afya, ninaona hii allocation kidogo, because ukicompare ile pesa ambayo wameongeza compare to last year, tunaona ya kwamba ni kidogo.
Naam.
Because ukienda Mama Lucy kama Eastland for example, juu mimi ni mkaji wa Eastland, kuna lot of congestion kwa hapo Mama Lucy.
Naam.
Na we have only national hospital, that is Kenyatta. Na unapata ya kwamba kuenda Kenyatta Hospital sio rahisi.
Naam.
So tunaonelea ya kwamba wakati wana estimate this budget, wangesema in Eastland wanataka kuleta level 5 hospital.
Naam.
Ndi at least to reduce ile congestion yenye iko Kenyatta. Ndi hata watu ya Eastland wengi waweze kupata huduma ya afya. So tunaona ya kwamba kwa hii budget hawajazingatia ile masuala yenye ina sana sana ina affect the normal mwananchi huku chini.
The normal mwananchi.
Yes.
Kuna hoja ambayo Palugeta alikuwa ametaja hapa kwamba kuna haja ya kabla ya public participation kufanyika, angalau hizo nyaraka ama hizo karatasi ziweze kutolewa kwa umma ndiposa waweze kujadili kwa undani zaidi. Sijui pendekezo lako lingekuwa lipi kuhusiana na hilo swala na muda huu wa public participation ambao umetolewa kuanzia tarehe 13 mpaka 15, siku mbili tu. Maoni yako ni?
Nakubaliana sana na ndugu yangu Innocent. Kwa sababu vile hizi karatasi inapewanwa ni yale uwizi. Ni kama kuna jambo wanalificha.
Kwa nini?
Kwa sababu kama ni kitu ya wazi, inastahili kuna mtandao ya jamii, wa spread hii vitu kwa X, kila mahali. At least wananchi wa access this document before waende public participation so that they can prepare na kudigest this document. Lakini unaona ya kwamba unaitwa kuna public participation is when unapewa, hauna option, is when now you want to consult. Saa zile una consult unaambiwa ya kwamba tuko kwa bunge, we don't want noise. So unajipata kwa ile nini confusion. Tunaelewana vizuri? So kama ni kitu ya ukweli na wanataka at least wanajali wananchi, this no document should be given prior to public participation, ili mwananchi aende pale akielewa ni jambo gani na area gani anastahili yeye pia atoe pendekezo lake. So nakubaliana sana na ndugu yangu Innocent 100 kwa 100.
Naam.
Yes.
Asante sana kwa mchango huo, Victor. Innocent Paluget, kuhusiana na kile ambacho Victor ametaja hapo, ameongelea suala la elimu, masomo, na pia amesema kuhusiana pia na suala la afya na barabara, na pia suala la barabara hasa katika kaunti ya Nyandarua ni mojawapo ya suala ambalo limezua hisia kinzani siku ya leo. Baadhi ya wakazi walikuwa wanalalamika kuhusiana na barabara wakisema kwamba inakuwa ni vigumu kusafirisha mazao kutoka shambani kuelekea kwenye soko. Sijui kauli yako ni gani?
Nafikiri ya kwanza kwa kweli tuko na shida ya kuelewa kwamba ile public participation ni nini, kwa sababu kama saizi public participation ambayo imeanza tarehe 11 hadi tarehe 25 ni public participation ya Finance Bill 2026. The same finance bill ile yenye ilileta shida ule mwaka mwingine. Na ukiangalia kwa hayo, kwa hizi masuala ambayo yanafaa kujadiliwa, kwanza hata hamna barabara, hamna barabara, hamna agriculture, hamna education. Majorly vitu ambazo wanataka kuziguza hapo ama the focus or the areas of inafaa kuwe na zile focus, ili propose changes. Ya kwanza ni Income Tax, Excise Duty Act and na digital assets. Kwa sababu what has been happening ni kwamba finance bill na finance or budgetary allocations ni vitu mbili Tofauti, na hizo zinahitaji debate mbili tofauti. Hizi za education, barabara, nini, zote zinakuanga kwa ile budget allocation ambayo hiyo inafaa ikuwe na participation yake.
Naam.
Lakini finance bill is always specifics kwa zile vitu ambazo serikali inataka kuziguza kwa wakati ama kwa mwaka, si the whole budget ya nchi mzima. So ukiangalia kama hii mwaka, mi naweza sema before hata niseme hii mwaka finance bill ya hii mwaka inaongelea nini, niruhusu kwanza niseme kwamba finance bill imekuwa na ni kama ule upanga unakata both sides, ama huwa tunaweza sema kwamba inauma ikipuliza. Ya kwanza ukiangalia kama sasa ya hii mwaka, kwa mambo ya manufacturing, trade, agriculture and infrastructure, kitu ambayo imeguzwa, wameweza kuguza vitu ambazo ni vyema. Ya kwanza wamesema kwanza inputs and raw materials for the manufacture of animal foods are being moved from zero rated to exempt for VAT. That means wale wakulima ambao wamekuwa wakilalamika kwamba chakula ama kufanya ukulima imekuwa juu juu ya ile animal feeds ambao watu wengi walikuwa wamesema hadi ni cheaper kununua chakula vya kuku ama ng'ombe kule Uganda kuliko Kenya. Sasa Kenya na Uganda itakuwa the same, they have been exempted. Lakini sasa unajua sasa shida ya finance bill, unaweza piga makofi ufurahi, lakini sasa tukisonga mbele kuna mahali pengine penye wamefanya nini, wanaenda wakikaza. Ya pili wamesema goods originating from East Africa partner countries, that is the entire EAC community, hizo goods zote zitakuwa zikikuja Kenya hazikui treated as imports. That means ukinunua kitu Tanzania na bei fulani, ukuja uze Kenya na bei fulani, ni hivyo. And the same thing happens to the rest. Kwa sababu ulikuwa unapata unaweza leta kitu fulani kutoka Tanzania kufika Kenya wanaitreat kama imetoka China ama imetoka nchi za ughaibuni. Hii wanajaribu ku ease trade kwamba kusikuwe na upungufu, kama ni mahindi, kama ni nini, itembee. Wenye wako nayo mingi pande ile wakiileta ni sawa, so that wa curb the cost of mambo ya njaa. Kuna VAT exemption on sugarcane transportation. Wametoa VAT completely kwa kumove miwa. Inamaanisha nini? Wale wakulima ambao wamekuwa wakifanya miwa kule, ukulima wa miwa kule sehemu za ile sugar belt kule Western Kenya, wataweza ku earn more kwa sababu kumove hiyo miwa yao sasa hakutakuwa na nini, na VAT. Scrap metal pia walipewa zero rated. Kuna VAT exemption on goods and services used in infrastructure projects. Sasa zile vitu vya vyuma, simiti, nini, hizo zote pia wamezitoa value added tax, so that hizi projects za infrastructure ambazo serikali inafanya ama mtu yote ukiamua sasa kufanya, utapata kwamba hakutakuwa na value added tax. So bei ya simiti itashuka, bei ya chuma itashuka, na hizi bei ya vitu zote ambazo zinatumika katika ujenzi. Mahali ambapo iliguzwa na nafikiri sasa itauma kidogo ni upande wa real estate and housing. Kwanza wame expand stamp duty, namaanisha wata tighten mambo ya stamp duty. Ya pili, wame increase residential income tax from 7.5 to 10%. Hii ni ile tax enye landlords wanalipa serikali kwa sababu wao ni landlords. 7.5 to 10% inamaanisha ya kwamba majority ya landlords watasukumia tenants huo mzigo.
Huo mzigo.
Unaona? So hapo kaka, sasa tunaweza jadiliana sasa hapa tafadhali. Najua kweli labda hao landlords, kwa sababu kwanza landlord utamshika aje landlord ili asiweze kulimbikizia mzigo tenant? Inamaanisha the cost ya rent itafanya nini?
Itapanda.
Itapanda. Na immediately ikipanda kutakuwa na shida kubwa sana kwa ule mtu wa kawaida wa chini sasa, wa Kayole, wa wapi, yani the normal Kenyan, kwa sababu landlord atasukuma kule. Sasa what we need to discuss ni jinsi serikali ita ensure kwamba ile the cost ya hii increase ya tax kwa residential income owners isiende kwa nini, kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu landlords automatically au wataenda.
Naam.
Kuna masuala ya gaming and betting ambayo pia wamefinyiliwa. I think wamepewa around 25% excise duty. Sasa inamaanisha watu wale wenye wamezoea kubet, mambo yenu hii mashakani, Serikali, and I support that by the way. Mimi kama kuna kitu ambayo ime cause havoc within our communities ni maswala ya betting.
Naam.
Ime move from as game mpaka imekuwa addiction ambayo imeleta shida within the society.
Naam.
So hapo pia mimi nitakuwa na support. Kuna wengine ambao watakuja waseme hapana, mumefinya betting na kadhalika. So hiyo ndio italeta that conversation. So ni vyema mara nyingi tukuwe tunaelewa kwamba kwa wakati fulani ni masuala gani juu serikali itatoa ile list ya kwamba hizi ndio masuala ambayo yataguzwa, hii na hii na hii, including hata kuna mitumba.
Naam.
Nafikiri mitumba sijui wamewekewa 5% ama wametolewa 5%. Kuna masuala hiyo yote ambayo sasa inafaa tufanye nini? Tujadiliane. So ni vizuri kwa Wakenya kama hauna gazeti, juu watu wengi hii kitu inawekwanga kwa gazeti ambaye serikali ikiweka kwa gazeti ina assume kama imekuwa imetembea Kenya mzima, wanajua hiyo ni public participation na hiyo story imeisha.
Kila mmoja anasoma gazeti.
Lakini kama Mkenya ambaye yuko na smartphone, because I think hata kuna masuala ya digital economy, technology, hata kuna tax ambayo itawekwa kwa mambo ya masimu na kadhalika, ni vizuri uende pale online, enda udownload. Ukienda tu Finance Bill 2026 pale kwa mtandao, utaweza kuona hayo masuala yote ambayo yanafanya nini, yameguziwa. Alafu kufika pale mkiwa sasa ile baraza yenu ama public participation yenu within counties, because public participation iko kila mahali, hata wawili watatu kama sisi, hii ni public participation penye mko mdiscuss.
Naam.
Lakini sasa pia utapata ya kwamba pale kumewekwa hadi email ya kuweza kutumia kiranja wa bunge, email ya kwamba sisi tulikuwa kwa hii kikao na tukaona ya kwamba hii na hii na hii itatugandamiza. Hiyo email nafikiri itasomwa pale. Kama itasomwa ama itasoma sasa ni Wetangula ndio ataamua kule bunge.
Kumekuwa na malalamiko ambayo baadhi ya wananchi wamekuwa wakitoa hasa kuhusiana na hili swala ambalo unataja public participation, wakisema kwamba maoni mengi ambayo yanakusanywa na kamati hizi za bunge hayajumuishwi katika bajeti ya mwaka 2000,
Naam. Na nafikiri kwa sasa serikali labda ina masikio kidogo kwa sababu ya ile maneno ya Gen Z, ya ile public, ya ile maneno ya finance bill ya hiyo siku.
mwaka 2020.
Kwa sababu kwa kweli ni waste of time tuende tujiunge kwa kikao kaka, kama vile mlikuwa leo, alafu ile mambo yote ambayo mlisema pale inaishia hapo. Unashindwa sasa sisi tulijiunga pale kupiga stori za mpira, si tungekaa hata tuongelee mpira basi, Ronaldo na nani, kwa sababu it is a waste of time kabisa kama hiyo maswala yote hawezi kuzingatiwa. Ndio maana nikasema as far as wananchi wamefanya their own part, kama vile hata saizi wametoa the digital platform ya email ya kuweza kurusha kule bunge, inafaa ikuwe considered ama wa set up a website whereby watapost all maoni yote ambayo yalitolewa na kila mtu ikiwezekana, alafu waseme tulichukua ya Bernard, tukaacha yangu, tukachukua yako, tukachukua ile, tukaona hii haiko, tukachukua hii, tukachukua hii, na kila mtu anaweza enda na access na ajue kwamba mimi maoni yangu yalitupiliwa mbali ama mimi maoni yangu yalikubalika. Kwa sababu sasa nikienda nitoe maoni ambayo sijui, hata ni kama nimepigia mbuzi gitaa.
Victor.
Nafikiri teknolojia inaweza saidia hii maneno ya public participation tukienda kule mbele, kwa sababu tunaweza pata sehemu ambazo tunaweza weka zile maoni zetu kwa pamoja
Kwa pamoja. Victor.
Asante sana ndugu yangu. Ni vile mwenzangu Innocent hapa amesema ya kwamba ili tupate hii document tunaweza enda tuchukue simu ili tutafute mtandao tuende tupate hii nini.
kabisa.
Nataka kuambia ndugu yangu ya kwamba situation kwa mtu ya Soweto, mtu wa Kibera, mtu wa Mathare, hata sijui ako na pesa ya wifi. Juu hao watu
Hadi Kayole.
wanaombaga tu hata chakula yenye anaweza kula, hata ya 10 bob, hata maragwe madondo ya 20 bob. So ukimwambia ya kwamba serikali lazima we uchukue simu smartphone, sijui Google uende ndio upate this document, ni hali hatari.
Kwa wale wenye uwezo.
So mimi ninasema hivi, kwa serikali kama inajali mwananchi wa kawaida, because hii serikali ndiyo ilisema ya kwamba itatupea wifi hata kwa masoko.
Naam.
Na vile vile tunaona sasa hata hakuna hiyo wifi. So mwananchi anaumia. So ukimweleza ya kwamba wewe enda pale mtandao, sijui Google upate this document, my friend, sasa ukiambia hata mzazi go photocopy ya birth certificate ya mtoto, atakulilia. Sisi kama viongozi mashinani tunashuhudia. So ukimwambia hayo ni kama unamtukana, but bado ni wananchi. Serikali lazima itafute mbinu Serikali iko na fedha, au wabunge huwa wanaenda retreat, wanapewa sitting allowance pesa mingi. Waweke fedha, wachapishe hizi document, kuna mtandao, wasambaze kila mtu, wapeleke information kwa chief, iite watu, wapewe hii karatasi, waende nayo nyumbani, waelewe mambo ya budget. Na vile vile kwa hii karatasi, hata kabla sijazungumzia, nimeona ya kwamba kuna deficit of 1.1 trillion. So ninajiuliza na hali ya maisha, mbona serikali tuweke kwa madeni? Why can't we live within our means kama Kenya? Because ukiweka tena deni, unaona we are burdening our future generation. Because haya madeni ndio imekuwa shida kwetu. So kama pengine bado tunapanua bajeti, tunaweka deni ya 1.1 trillion kurenovate sijui Nyayo House, therefore tunaumiza Wakenya na tunaumiza the next generation. And this is why future generation kenye imebaki sasa ni kujinyonga, because life is becoming difficult for them. They are paying debts yenye pengine wezi walikula.
Naam.
Tunaelewana vizuri? So mimi naambia serikali na stakeholders ambao wanashughulikia budget, please tuwache hii barabara ya madeni.
Yeah.
Hata rais alisema ya kwamba anajaribu kupunguza madeni. Na hapa budget naona tayari ameweka 1.1 trillion. So sijui kupunguza deni ndio kuongeza 1.1 ama ni nini anamaanisha na kudo away na mambo ya madeni. Yes.
Asante sana kwa hoja hiyo nzito ambayo umetoa, Victor. Paluget, kuhusiana na hili swala la deni, serikali inalenga kukusanya ushuru wa shilingi trilioni 3.63 kama sijakosea, na tukiangalia bajeti pia, makadirio ya bajeti mwaka 2026/27 is projected at 4.8 trillion, up from 3.9 trillion. Je, na kuna swala ambalo nani ametaja pale kuhusiana na trilioni 1 ambayo ni kizungumkuti sana na huenda ikawa mzigo mzito kwa wananchi.
Nafikiri kitu ambayo mimi nafurahia ni hii public participation. Kwa sababu at the end
Je, tuna uwezo wa kukusanya ushuru wa 3.6 trillion kama wananchi?
mara nyingi ndio serikali Iran, mi hupenda kusema ni kama familia. Inaweza kuwa uko na mtoto ambaye umaiona mzazi ako na watoto watano sekondari at the same time. Na utapata kwamba atajikakamua mpaka aweze kufanya nini? Kuhakikisha kwamba watoto wameenda shule mpaka wakamaliza, hata mpaka wakaenda university. There is no excuse. Kwa sababu serikali lazima ipate fedha. Ndio urun economy lazima kukuwe na nini? Na fedha.
Lakini watu wengi ambao wanachangia katika ushuru huu ni wa chini.
The only thing, watu wa chini wasifinywe sana. Kukuwe na hiyo consideration ya vitu ambazo hazifai kuguzwa. So that at the end of the day, ule mtu wa chini hata mlala hoi ambaye hakuwa na lolote asiendelee kugandamizwa zaidi. But sasa lazima ushuru utolewe. Nimekuwa nchi mbalimbali ughaibuni. Nimekuwa Marekani, nimekuwa Uingereza, nimekuwa Australia. Huko sasa ushuru ni zaidi. Ukipata mwananchi kule anavolalama, usidhani kwamba mambo ya mtandao vile unaona kule ni jinsi ilivyo. Huko taxes ni nyingi zaidi. Kwa sababu gani? Lazima kukuwe na watu ama lazima wananchi wa fund the economy. In fact, what we should be discussing ni prudent ways ya kutumia pesa ambazo zimesanywa. Mara nyingi unapata pesa nyingi zimesanywa, lakini accountability inakuwa chini. Kwa sababu gani? Corruption.
Lakini finance bill ya 2024 ilitupiliwa mbali, kumaanisha serikali ina work na finance bill ya the previous finance bill.
Naam. The previous finance bill. Unaona? Na mara nyingi vile mimi nilisema inakata kuwili. Lazima kukuwe na finance bill. In fact, kuna wakati mmoja mwanasiasa mmoja alikuwa anaongea mahali akisema kuna kitu huwa inaitwa supplementary budget ambayo hiyo hainanga public participation. Alikuwa kwa mikrofoni mahali akajisahau akasema hata zile mambo ambazo mlitushinikisha tuzitupilie tulikuja tukaileta na mlango ya nyuma. Unaona? So inamaanishaje? Inamaanisha ya kwamba at the end of the day, kama mwananchi, mimi personally nitafocus more on accountability. Juu Kenya tuko na resources ya kutosha.
Tuko na pesa. Kama kuna nchi tajiri Afrika hii, Kenya, sisi ni matajiri, lakini accountability ya zile pesa ambazo hata tunazikusanya, iwe ni zile deni ambazo zinakuja, utapata kwamba ukiambiwa pesa ngapi zilipotelea mbali wakati wa Uhuru Kenyatta, wakati wa Mwai Kibaki, wakati wa sasa, ni pesa mingi. In fact, for the first time sasa ndio tunaweza ona kitu hata imefanyika hivi, hata stadium imefanywa, tunaweza sema tumeona affordable. For the first time tumeona kitu. Kwa zile serikali zingine zote maisha ilikuwa jinsi ilivyo and there was nothing happening. Ilikuwa kitu moja ikifanyika, hiyo ndio itaimbwa milele. But at the moment mimi naweza sema at least kwa zile pesa ambazo tunaziborrow, kwa hizi ambazo tunazichukua kama tax, zinaweza sema kwamba tumeona vitu ambazo zinafanyika ambaye hazikuwahi fanyika wakati wa zile serikali zingine. So taxes must be there. Hiyo ndio kitu ya kwanza yenye lazima Wakenya waelewe. Na nimesema kwamba ughaibuni kote taxes zipo na zipo kali zaidi kushinda hapa.
Lakini policies za kule nchi za ughaibuni ni policies ambazo zinamwezesha mtu kupata chakula, kupata basic things. Na hiyo ndio swala ambalo Kenya tunapigania sasa hivi na hasa mataifa ya Afrika.
Utapata naam, kusema ukweli, in fact kama kuna kitu ambaye ni uchungu sana kwa wale wakazi wa Kenya ama wakazi ambao wanaishi nchi za nje, ni the fact that hiyo system imeundwa in such a way that utakula, utalala, lakini naye hauwezi endelea. So unapata mara nyingi lazima ujifinye. Yaani ni kama wameunda kwamba pesa yao inabaki hapa. Utapata mshahara mingi, utapata gari kwa bei rahisi, utanunua simu, utafanya vitu zile zote, lakini nao wamehakikisha kwamba kwa hizi zile vitu, zile bei ambazo wameziweka kule, unapata kwamba hiyo pesa bado inaishia pale. That's why kuna watu wengi mara nyingi wameishi kule hata Marekani, lakini kule nyumbani hawajafanya lolote. Ama kama ni kidogo ni ile finyu tu. Unashangaa kwa nini hatuoni magorofa? Si ndio? Inamaanisha aje? Inamaanisha systems imekuwa created in such a way that unaweza earn more but the cost of living pia inapita nayo. Na cost of living iko inauma kila mahali, si Kenya peke yake ndio kuna shida. Cost of living ukienda Marekani iko juu, ukienda Uingereza iko juu, but at the end of the day ni kucope expecting better days. Juu kuna vitu ambazo hatuwezi zibadilisha kama vita ya Iran na Marekani kule Strait of Hormuz. Hizo ni vitu ambazo hata sisi tunaziona tu tukizitoa macho hivi. Hatuwezi badilisha. Wakiamua kuunda vita ingine tena ama hata tupigwe sisi hatujui.
Victor.
Asante sana mwenzangu hapa. Unajua anatupeleka kule ughaibuni na sisi tuko Kenya na tunajua system vile
Tuko Kenya.
Tunaenda Singapore, unajua umesahau kwamba tunaenda Singapore.
inakuwa. Jambo yenye ndugu yangu anasahau hapa, hizi pesa allocation ni kama zinatengewa ndiibwe. Because hata contractors ambao wanatengeneza barabara, nashindwa ni kwa nini tutumia a lot of billions kujenga barabara, then within one year hiyo barabara imeharibika. If you go to my constituency, especially ile ward mi natoka, Miango ward, Choka area, zile mabarabara mingi yenye ilijengwa na serikali zote zimeenda na maji, kwa sababu macontractors wanatumia cheap things, pesa zingine wanagawa, wanakula.
Bomoka.
Niliambia tukianza hii mzungumzo, nilikuambia serikali ambayo inajali watu yake lazima izingatie vitengo vitatu, that is education, health, hali ya afya na usalama. Ukiangalia previous budget walitenga ya kwamba kwa mambo ya usalama walipeana 484.9 billion. Kwa sasa wametenga 308 billion. Na najiuliza hivi kama Mkenya, ikiwa last budget tulikuwa na 464.9 billion, na ndio bado unaona hata mwenzangu kule aliambia mapolisi wanaishi kwa debe,
Naam.
Kwa kombe.
maaskari hawana nyumba vizuri za kukaa, CCTV bado hazijawekwa kila mahali kwa cell, hata wengine wanauliwa. Maaskari wanaumia kila mahali. In my ward, for example, Miango ward, I have 4 police stations. That is Miango, Karagita, Kibiku, Alingam. 4. We have only one vehicle, mzee. So tunajiuliza kama hapo ndio tulitengewa pesa mingi na hakuna improvement. So hii pesa wakipunguza, je, hali ya usalama itakuwa vipi? Na kama pengine hii pesa kidogo inaweza improve mambo ya usalama, Then hii wakati nini ilikuwa inafanyika kwa system?
Kuna swala ambalo Palugeta alikuwa ametaja hapa kwamba Wakenya wanafaa kufocus sana na accountability kwa sababu hapo ndio fedha mingi zinapotea.
Yes. Naam.
Na Wizara ya Usalama mara nyingi sidhani kama fedha ambazo ziko pale, kando na waziri kutokea mbele ya bunge, sidhani kama kuna kuwaga na accountability, kwa sababu umesema kwamba hali sio nzuri katika maafisa wa polisi.
Yes. Kitu kabla, mimi nilikuwa kwa maoni yangu, kabla tujaanza discussion ya budget yoyote, assurance kwa wananchi ya kwamba all this money accountability itakuwa vipi? Kwa sababu hiyo ndio changamoto. Ndugu yangu, sisi wote tunaishi Kenya. Eri huyu mwenzangu Innocent huwa anatembea mainchi tofauti tofauti, lakini mimi nilizaliwa Kenya. I've never even stepped into Uganda here. So mimi naishi Kenya kila wakati. Ninajiuliza ya kwamba hii pesa, na tunajua vile vitu inafanyika, hii pesa accountability ndio tuna lack. Whether we allocate 100 million billion for education.
Wewe kama mkaazi wa kutoka maeneo hayo, accountability inafaa itekelezwe namna gani?
Yes. Accountability kwanza viongozi na idara zile ambazo zimewekwa ili i account for all the money and how these people are using money. Tunapata ya kwamba wale ambao wamewekwa ili waweze kuchunguza vile pesa inafanyika, hao wenyewe wanawekwa kwa box, na ndio maana mwananchi ataendelea kuumia.
Sikuumia.
Uongozi ambaye itasaidia wananchi wa kawaida ni yule atatekeleza, ataona vile. Unajua, wacha nikwambie ni kwa nini hii mambo ya corruption ama ufisadi huwezi isha. Sasa hii unaona, ili uende State House you must be bribed. Mtu akienda State House lazima atoke na 10,000, sijui 2000. Hapo ndio corruption inaanza, because mtu ana believe ili muuzie sera lazima uescort na pesa. Na unajiuliza hizi pesa zinatoka wapi? Because saa hii kama hii allocation tujaambiwa, tujawekewa hizi za bribe yenye watu wanapewa. So hizi pesa inatoka kwa hizi sekta yenye inallocatiwa, badala ifanye kazi, inaumwa na wale maofisa ambao wako kwa hizo sectors.
No.
So corruption is the disease killing our nation.
Killing our nation.
If that one will be well addressed, mambo itakuwa vizuri.
Mambo itakuwa.
Na nakwambia saa hii tutajiuliza ya kwamba hii fedha ambayo imetengewa ni nini? How is it going to improve the health sector, education sector? Ukienda saa hii Nyando, kila wakati ikinyesha watoto wanatoka kwa madarasa wanalia ya kwamba hakuna hali, manyumba zina ni nini serikali inafanya? So wacha serikali prioritize areas ambao tayari wananchi wanakuwa affected.
Naam.
So ufisadi ndio jambo kubwa sana kwa nchi ya Kenya, sio mambo ya tax, kupay tax, because we have been paying tax. Kwanza wanakasa sana, lakini hizi pesa hazisaidii wananchi wa kawaida.
Hazisaidii wananchi jinsi inavyotakana.
Yes.
Asante sana kwa kauli hiyo nzito. Innocent, nimebakisha dakika kama 2 hivi. Labda kumalizia malizia, Innocent Paluget, kauli yako ni gani hasa kuhusiana na swala la bajeti na public participation, na labda kauli ambayo ungependa kuwaambia wananchi?
Nafikiri ya kwanza ni sisi wa Kenya ndio mara nyingi watu tunafanya the biggest blunder every election. We vote for bad leaders.
Leaders.
Tunachagua leaders ambayo wanakuja wakiimba ama wakiongea sheng, sarakasi hapa na pale. Na hapo ndo mara nyingi unapata tunawapigia kura, alafu baadaye wakikuja kufanya hii corruption ambayo sasa tunalia, sisi wote tena tunaanza kulia. So it starts with us as the voters kwamba tupige kura kwanza kwa uweledi sana na tuweze kuangalia sera ambazo mtu anakuja nazo na ile uongozi. Ni mara nyingi utajua tu huyu ni msarakasi, huyu ni wa kuimba, huyu ni wa kufanya kazi. Tuweze kuleta viongozi ambayo wanaweza kufanya kazi. Ya pili, mimi nataka niwaambie Wakenya kwamba saizi serikali kuna vitengo tofauti tofauti. Lazima tujue kwamba kuna county, kuna MCA, kuna mbunge, kuna hadi women rep ambao hao wote wameweza kuallocatiwa funds kwa docket zao. Utapata mara nyingi tunalinga tu kule juu, lakini tunasahau kwamba kuna mabilioni ya pesa ambazo zimewekwa counties ambazo hatuzijui ama zimeenda zikakwama, lakini utasikia kila mtu akisema must go ama vitu kama hizo, which at the end of the day haisaidii anything. Nikimalizia kwa public participation, Ambapo hiyo ndio imekuwa the main topic ya leo, ni kwamba kwenda mbele serikali ijaribu kutumia vyombo vyote vya habari kufanya kitu inaitwa sensitization, kwa sababu si kila mtu anasoma gazeti. Tuko na Wakenya wengi saizi ambayo wanaweza kuaccess radio pamoja na televisheni. Nafikiri 60% ya Kenyans they can access TV. Almost 90% ukiongeza redio za vernacular na za Kiswahili na za Kiingereza wanaweza sikiza redio. Na of course kuna wale wengi ambao wako kule TikTok, Facebook, wapi, kukuwe na a very robust awareness ya kitu kama finance bill ama kitu yoyote ambayo inahitaji public participation. Tusiweke gazeti tuzungushe alafu baadaye tunasema kwamba we did a public participation.
Naam.
Kwa hayo nashukuru sana na nasema asante kwa mwaliko.
Asante sana.
Kwa sekunde.
Yes, asante sana ndugu yangu. Nataka kushukuru wakaji wa Embakasi East, sana sana kule natoka Choka na marafiki wote.
Naam.
Tunasema ya kwamba serikali inagandamisha Wakenya.
Naam.
Kwa hivyo wakati tunaenda election, mimi kwa wakaji na especially Nairobi, tuangalie wale leaders ambao tunachagua.
Naam.
Tusiletewe Biblia. Tusiletewe Biblia, tufurahishwe na mambo ya Mungu ndio tuchague viongozi.
Naam.
Tusipendekezwe na pesa ambayo imeibwa kutoka kwa ushuru yetu ndio tuchague viongozi.
Naam. Naam.
Tuchukue wakati, tusichague viongozi kwa sababu anatoka kabila fulani. Na hiyo ndio kitu, tusichague viongozi because we want to revenge.
Naam.
Last time they voted out, walikataa Azimio kwa sababu walikuwa wanataka kurevenge ya kwamba tuonyeshe uhuru ya kwamba tunaweza.
Ama
Naam.
Saa hii pia let them not vote kwa sababu wanataka revenge ya ukabila whatever.
Naam.
Tuchukue wakati, uko na haki ya kuchagua kiongozi.
Naam, asante sana.
Utachukua ufisadi for maybe 6 months, then utaumia for 5 years.
Naam, asante sana Victor.
Chagua ni gani? Otherwise, asanteni sana.
Asante sana Victor Mjuka ambaye ni kiongozi Embakasi Mashariki, na asante sana Innocent Paluget, mtaalam wa uongozi. Bila shaka mtazamaji, kufikia hapo zimekatika dakika 27. Mie sina la ziada, natamatisha mjadala huu kuhusiana na vikao vya bajeti mwaka 2026 mwaka 2027. Shukrani za dhati wageni kufika kwenye studio za TV47. Usiku mwema.